Tuna video mbili mkononi. Video ya kwanza ni video ambayo imepostiwa na mpenzi wa GIGY MONEY ambaye anaitwa Huncho. Huyu jamani raia wa nchini Nigeria na amekuwa na GIGY MONEY kwa muda mrefu kidogo. Lakini video ya pili ni video ambayo imetoka kwenye Instagram ya GIGY MONEY ambapo yeye mwenyewe alikuwa live kuielezea hii video ya kwanza ya huyu mpenzi wake. Sasa kwa nini nasema hivi? Story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na GIGY MONEY kumfukuza huyu jamaa nyumbani kwake. Unaona na huyu jamaa baada ya kufukuzwa akaamua kurekodi hiyo video akilalamika kwamba amefukuzwa na mamake GIGY MONEY na vitu vingine kama hivyo. Video ya kwanza hii hapa.
Tanzania, Gigi and her mother, they are chasing me from the house. I'm going back home. License. Yeah, I'm waiting. Call the bag. I didn't touch her yesterday. They're chasing see Gigi. She's chasing me. She and her mother. They're chasing me out of their house. Seriously, I've been with this chick. She went out yesterday. She didn't come back. She didn't come. Damn, man.
Sasa baada ya Huncho kuposti hiyo video, GIGY MONEY akaenda live majira ya jioni hii kwenye akaunti yake ya Instagram, na ilikuwa ni kama kuelezea ama kufafanua kuhusiana na hiki ambacho mpenzi wake anakilalamikia kwamba amefukuzwa nyumbani na vitu vingine. Na kama ulivyokuwa unamsikia hapo, anasema kwamba mama yake GIGY MONEY kamfukuza na nini, na kuna maneno fulani machafu kidogo anayatoa hapo, ni kama kashfa fulani hivi, kama hajapendezwa na hicho kitu. So GIGY MONEY anaelezea hii issue yote, na kuna sehemu analia kabisa kuonesha kwamba ameumizwa na hiki kitu ambacho anakifanya huyu jamaa, kwa sababu inaonekana kwamba jamaa analelewa na GIGY MONEY. Gigi ndo anamgharamikia kila kitu kwa maana ya kumkalisha na vitu vingine, lakini kwa tafsiri ya Gigi ambacho amekiongea kwenye hii video ambayo unaenda kuitazama ni kwamba jamaa amekuwa na wivu wakati hayuko responsible. Yani unajua tena unakuwa baba ambaye hauchangii chochote na bado tena unataka kumfungia mkeo abaki nyumbani mfanye muishi tu bila kutafuta hela. So msikilize hapa GIGY MONEY akiwa anaongea kwa uchungu na hasira, na baada ya hapo weka mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Anaweza akaona kama mimi nimemfukuza, sijui nimemfanya nimfukuze mtu ambaye nimemleta mwenyewe, nimemlipia visa mwenyewe, nimemlipia tiketi mwenyewe ya kuja na kuondoka, alafu nimfukuze mtu ambaye nimekaa naye mwenyewe, kila kitu juu yangu, nime give up kila kitu mwenyewe kwa ajili yake, alafu namfukuza. Nimfukuze mtu ambaye najua hana pa kwenda. Namfukuza mtu alafu anaenda kupost eti I need help. You people must be awake. Je, kuna mtu akishaonyesha, yani ukishaonyesha unampenda mtu unamkubali ni shida. Na mtu akishajua ni weakness yako, ukipenda unaonyesha, basi ni tatizo. Na yeye kumuonyesha si kwamba tunataka eti aje. Yeye anataka kiki hapa, amepata kwa bongo, ila sio kwangu mimi. Sababu yani kiki atapata, lakini pia itamcost, kwa sababu yani nikisema mimi nafunguka mambo yake hapa, maisha yake, sijui ndani yake na yani sijui yani kuna vitu vingine kwa sababu yani mwanaume unamsaidia kila kitu yani, afu eti baadaye tena eti kwanza hata mtu haoni aibu kuonyesha eti watu wananifukuza. Unafukuzwa kwamba yani mtu alikuwa anakusaidia vipi mpaka nikufukuze? Kwa nini nikufukuze? How yani like how good enough baadaye nikufukuze kwamba ati mimi sikizeni, yani maisha ya kutumiana sasa hivi, kusindikizana kwenye utajiri au kupeana majina. Akajua kwao kama maisha magumu hapa Tanzania yenyewe ni ngumu hivyo hivyo ndugu yangu. Na corona hii kama mnavyoijua ni ngumu sana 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 kuvumilia ujinga. Kila mtu akafia nchini kwake, wewe mnanitania?
Nyumbani kwao.
Yaani kwa wewe unafungia mimi mtu mzima sasa hivi hata trekta na nyolea hata wewe unataka kunifungia ndani mimi, unanipiga kama mtoto mbele ya madereva barabarani mimi hayo.
Alafu unataka kula
Afu unataka kula, unataka internet, unataka nini? Unataka kuwasiliana na ndugu zako.
na usitoke ndani.
Umenivunjia simu, tena ngoja niwaonyeshe. Sina simu hapa, nimekuja kwa shoga kuja kuongea na nyinyi. Maana nyinyi ndio mnanipa ugali na waheshimu, kaja kumesi kwenye makazi yangu, mimi sikage maisha yangu ovyo mitandaoni. Hivi kweli mtu simu anabamiza hivi ukutani, unalingia simu wewe? Sina unakuweka jeuri na kuvunjia simu iko hivi. Janulia babake, janulia mamangu, kwa mamangu boss lady. Hii iPhone Pro. Yaani ni dream ya wote mjini, dream ya watu wote, dream ya kila mtu. Mtu anataka kufanya simu ya milioni 3,700,000 hivi. Umenunua mpya, una hadi box. Alafu na bado unamsamehe, anaenda eti anakaa chini anakupiga, anainua mikono yake anakugusa.
Eti kuheshimiwa, yani hii haki sawa kwenye dunia, naomba iwe haki sawa pia jamani, muelewe haki sawa. Wewe mtu unajua kabisa, mimi ningesema sasa hivi niko kwenye mishe zangu na puyanga, najua naingiza shilingi ngapi. Yaani tu hata nikikaa na watu hata kama sidangi, mtu atachukulia nafanya nini, anajua mimi naingiza shilingi ngapi. Unakaa naye asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, mnalala mnaamka, unapika. Eti usipopika anakwambiaje? Mbona hujanipikia? Hivi kweli mtu anaona kama ni wajibu wako kufanya hivyo vitu? Ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa ni lazima. Afu kimwambia kwamba mimi fanya vizuri. Yaani kufanya ni nini? Kuna wanaume wangapi?
Tugeni wanaume wako wengi.
Yaani wangapi? Anajua mimi nimekutana na ameshakutana na vitu sivielewi.
Tafuta anavyojua majina.
Shafumuka fumuka. Hii ni nini? Mtu unamwapisha tu, unamkubali, unamheshimu. Yaani mimi sitaki hata kumuongelea masiri yake kwa sababu haitonisaidia chochote. Ila kumdhalilisha mamangu imeniboa.
Mzalisha mama shenzi
Imeniboa. Kumweka. Mimi mwenyewe mamangu simwekagi kwenye mitandao, namjua ndio ni chizi zaidi yangu, ni kichaa na ajali. Okay, lakini still mamangu hata kama mimi naishi naye vipi, mtu yote hataki kumtuti mamangu vibaya mbele yangu.
kabisa.
Alafu nika yaani hiyo kitu ndugu yangu, hata aseme nimemfukuza na mbeleko na vinanda, aende. Aende. Mimi bila mama ningekuwa hapa. Mtu mwenye historia yangu, okay, nimezaliwa chooni, it's okay, lakini angesema ni push tu kwenye iko chooni ningetumbukia kwenye, ningekuwa hapa.
Mama ndo kila kitu.
Ningekuwa hapa. Naongea hivi kwa sababu kuna vitu hata mama yangu anaweza kaona mimi niko upande ambao mimi ndio mjinga mshenzi, lakini hapana, sijai kumtukana mamangu vile.
Heshima wazazi.
Ambia mamangu, da wewe. Yaani mimi mtu mi baba mtoto wangu nimeachana naye kisa mama yangu, kama watu hawajui. Mtu akimtukana mamangu sina tena, yaani najua nakupenda lakini siwezi, nafanya nini? Mimi nikiumwa naweza kushika hata damu yangu mamangu, sio hata Insta, sio hata yeye, sio hata Maira.
Sio mtu mwingine yoyote. Yeye atatoka ataenda kwa atachukua wanawake wengine.
Ataenjoy na maisha yataenda.
Eh. Mwanamke
Lakini sasa unakuja unaona huu ni ujinga. Na ujinga siwezi kuvumilia mimi, na sijawahi kuwa na habari za kufanya vita za mtu za kumnyosha au kumuonyesha kwamba awe vipi. Mimi sio mwalimu wa maisha ya mtu. Kama yani sijamfukuza, katoa mabegi yake, kakataa kuongea na mamangu. Mamangu kaja aongee na yeye, kakataa kuongea na mamangu, kaanza kumtukana.
Sawa.
Namuita mamangu mimi mlevi. Hata mamangu angekuwa anakunywa nini, still mamangu hana haki ya kutukana matusi yoyote na mtu yoyote mbele yangu eti naangalia. Eti kisa mtu tena za dunia nzima kwamba kila mtu anajua wewe ni nani. Still unajua kabisa huna chochote, huna lolote. Heshima ni kitu cha bure. Igiza basi, muigizie tu mamangu. Kama unaona ningekuwa ni ngumu sana za kumtukana mtu, neta mtu ajeje kwa nia hizo, afu eti akuache uendelee kukaa ndani na mimi Gigi Mahera. Kweli inabidi nibadilike. Hamisa kama hivyo. Mtu anaona akikupoteza anaona kama ndo umefika umemaliza tena. Yaani ndo, yani huwezi tena, hamna wengine wanaweza shughuli ile. Yeye ndo kazaliwa nayo, kungwi maridadi, kataradadi, kafikia engo. Ndugu yangu, anayekuthamini mthamini. Watu wachache na corona hii maisha yalivyo magumu. Si nini, si nini, sijui anaenda kabisa mwanaume kwanza kanishtua. Unaendaje kupost eti mwanaume sina hela, I'm broke, I'm out, they kick me out. Wewe hata uonyeshe basi unagonga geti tunakaa nje. Hapana, usiwete maigizo. Mimi mwenyewe actress ndugu yangu. Umeondoka mwenyewe, hutaki kuongea na umesema unaomba leseni yako, unaomba vitu vyako, unataka kuondoka. Mimi sikupe na kung'ang'ania nikuvute magoti au nikuvute nikufunge kamba, basi usiende. Yaani nianze kumwambia tibaki.
Babangu. Nimeshindwa kumzuia babangu na kafa, hajabaki nimzuie yeye, binadamu anapumua, anajua nini anakifanya, mtu mzima, baba kabisa, ana mtoto anamtegemea. Sasa hata kuongeza vitu vingine, it's very shame on him. Yaani unajiita kabisa huna mia huna nini. Yaani mimi sijui nimwambiaje. Au kabisa hii yani anazidi kwamba awaonyeshe Instagram sijui nyinyi sijui sasa ndio sijui mtanisaidia nini sasa eti kwamba mimi namtekia namsaidia. Ni roho yangu. Wala si kwamba eti kwa sababu ya kitu hamna kipya, nasaidia yeyote mbele yangu naona na yani, ni yeye nilimpenda na nilikuwa namuona kweli ana shida kasaidiwa, lakini ndio uende ukawaambia umati kwamba watu waone yule ni yani kwamba watu kuna wanawake ambao iko kitu hawawezi kukifanya na ni ngumu. Hata mimi nimekuwa nikikifanya ambako watu raundi yangu wasielewe kwamba yeye hana chochote. Kama kaonyesha ni kweli hana, lakini sijawahi kutaka mtu yote aone au ajue. Kumheshimu tu iko inatosha. Kunipiga kote hata kutokuambia iko inatosha. Kunifanyia yote alonifanyia ilikuwa inatosha. Sasa kuja yani mimi angenipost tena, angewezekana angetafuta ana vitu vikubwa vya kunizalilisha. Sasa mama yangu, eti see these useless people, my mom she's useless. Bro, haina noma. Haina noma.